Jamani, mtu unahangaika katika masala ya kutafuta riski, lakini ukienda nyumbani pia unakuta na majukumu mengine. Hivi sasa hivi mpaka dakika hii ukose wateja na upate wateja na mali, kila kitu kiko hapa, lakini ukifika nyumbani unakosa utulivu. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu tusahalishie katika haya tunayopambana nao. Maisha tunapitia ni magumu, ukifika nyumbani maisha ni magumu. Na alhamdulillah kila kitu hapa najitahidi, lakini ukifika nyumbani unakuta wenyewe ndio wanatuletea matatizo. Mwenyezi Mungu tusahalishie katika swala hili. Kama ni riziki tunaitafuta, lakini machonzi au majonzi ya wazazi kwa kweli yanatusumbua sana. Ukifika nyumbani mtoto hawezi kukusaidia. Karibu mteja. Chagua nyanya, chagua kila kitu hapo kiko. Victor, uko na mengine? Uko na mengine haya? Haya, sawa. Mhudumie mteja. Nenda pale atakuonyesha mengine. Wacha niosheoshe hizi nyanya. Hata mteja akija hapa ajaribu kuona kwamba tuko katika unadhifu. Uislamu ni usafi. Allah, Mungu afanyie space. Hapa unapata kila kitu hapa. Saa nyingine unakuta mtu anajizungumzia bure, sio? Nishike kazi kule, babu ameniachia kazi, mara kule kwenye nyanya, mara huku.
Ah, mjukuu wangu, salamu alaykum.
Subhanallah. Wa alaykum salam babu.
Ah, vipi hali mjukuu wangu?
Nashukuru Mungu babu.
Nakuona unang'ang'ana na kazi hapa.
Inabidi ning'ang'ane kwa sababu umeniachia kazi kule kwenye nani, kule bustani huko, nani kwenye genge kule, wanasema genge.
Eh. Genge genge.
Kwenye genge kule alhamdulillah nimeshamaliza, nimeshaosha zile nyanya, nimemaliza. Lakini babu, nina tatizo.
Naam babu wangu. Tatizo gani mjukuu wangu na umeamka salama vizuri asubuhi?
Mimi sijaamka salama.
Aha.
Naweza kusema kwamba mimi nina ugonjwa.
Ugonjwa wa nini babu?
Ugonjwa wa mawazo.
Eh.
Mimi nimeondoka babu, nimeenda sasa hivi ulivyoniachia kazi hapo.
Naam.
Nimefika nyumbani nakuta hamna mtu.
Hamna mtu.
Hamna mtu.
Hamna mtu vipi?
Yaani ina maana mke wangu hayuko, watoto hawako.
Eh. Ameenda wapi? Unajua ukisema hayuko wengine wanasema amefariki, hayuko. Sasa hebu nifafanulie vizuri maneno.
Si kufariki babu.
Eh.
Hata heri angefariki ningejua sina mke.
Ehe.
Lakini huyu ametoka na hajaniambia kwamba anatoka.
Ehe.
Babu, mimi nimefika na nimechoka na kazi ambayo kwamba umeniachia.
Eh.
Nimeenda kule kuuza nyanya.
Ndiyo mjukuu wangu.
Nimetoka kuuza nyanya, nimekuja hapa nasimamia vibanda viwili mara moja.
Ehe. Ni kazi yako lazima ufanye.
Nikifika nyumbani, hata kama unanipa kwamba unanifundisha kazi babu, lakini sasa kuna wakati nafika nyumbani nahitaji ni kwamba nipate utulivu.
Eh. Ndiyo mjukuu wangu.
Nimefika nyumbani babu yangu, sijakuta mtu nyumbani. Na naupiga simu ananiambia niko kwetu, nimeenda kusalimia watu nyumbani ambao kwamba baba yake ni mgonjwa.
Ehe.
Sasa mimi nikamwambia jamani, hata kama ni mgonjwa jamani, kwa nini msingeniambia wakati kabla hamjatoka? Ndo hayo matatizo yananihuzunisha. Juzi mjukuu wako anaingia ndani ya nyumba. Akitoka ndani ya nyumba anakuja kitu saa 3, nauliza inakuwa ugomvi ndani ya nyumba. Babu nifanyeje?
Sasa mjukuu wangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Huyu mke wako anakupenda kweli?
Mimi sijui kwa sababu kama hanipendi.
Sasa ngoja nikwambie, wanawake wana matatizo. Wanawake wana matatizo.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali?
Wanawake wana matatizo. Kwa sababu mwanamke hawezi kutoka kwenye nyumba yake bila ruksa ya mume wake. Mwanamke aliyekamilika lazima aombe ruksa kwa mume wake. Kwamba mume wangu mimi natoka naenda sehemu fulani. Na sio kwamba ameamka tu asubuhi kwamba mimi naondoka naenda sijui ni wapi. Huyo hajakuwa mke wako babu. Huyo hajakuwa mke wako babu. Mke wako anafuata sheria za nyumba. Sawa? Na mtoto wako anafuata sheria ya wapi? Ya nyumbani kwako.
Na sasa kwa mfano kama sasa hivi ameshafanya hivi babu, ukiniambia si mke na hali yako tayari tumeshatoa mahari. Sasa hivi unataka kuniambia nifanyeje? Kwa sababu tayari ameshaondoka.
Mnyoshe.
Nifanyeje?
Mnyoshe. Akija pale mwambie mke wangu unavyofanya ni makosa.
Ananyoshekaje kwa sababu?
Nalikana twende hivi, twende pande hii, twende hii. Lakini kama ukiwa unamuelezea na hataki, huyo si wa kwako babu. Kwa sababu mke wako anakubali masharti ya nyumbani kwako.
Ndio nasema hivi babu, mimi nauliza hivi, mimi sasa hivi nimeshafanya hayo yote, mwisho tunatokea ni ugomvi. Yeye anachukua watoto anaanza kuwafundisha watoto kwamba anawaambia watoto hivi, sikilizeni, baba yenu ni mbaya, mimi sasa hivi nimetengwa, ndio maana unaona ninakaa kaa kichaa hapa.
Sasa kama umetengwa, Huyu mke sana kwao. Mrudishe kwao kwanza akafanyiwe mahesabu kwanza.
Ndio saa hii ameenda nyumbani kwao
Alienda bila ruksa yako.
bila ruhusa.
Basi huyo si mke wako babu, mke wako hawezi kwenda bila ruksa.
Lakini ni wangapi watapitia katika huo mfumo? Nitakuwa na waacha kila anayeondoka na waacha tu babu.
Enzi zetu babu, sisi enzi zetu. Mwanamke hawezi kutoka pale kwenye nyumba mpaka akuombe ruksa. Mume wangu mimi naenda nyumbani kumefiwa, mume wangu naenda nyumbani kuna harusi, unaona? Lakini wanawake wa sasa wengi tabia zao hawathamini ndoa zao. Unaelewa babu?
Hasa ndio nasema hivi babu, wanasema hizo ni zama zilizopita. Wakati huu sasa hivi sisi tunaishi sasa hivi, mtu anakwambia bwana ana uhuru wa kusema, ana uhuru wa kufanya, ana uhuru wa kila kitu. Hasa utamzuia, utakuwa kila siku unagombana.
Kwenye mambo ya ndoa hakuna uhuru anaoleta. Uhuru unaoleta wewe, sio yeye. Yeye ana amri yoyote katika nyumba. Amri yote ni yako wewe.
Babu, unanichanganya.
Nakwambia ule ukweli.
Itakuwa tunagombana kila siku na mimi sipendi ugomvi mimi.
Kwamba basi ikiona kwamba uelewani naye sana inakusumbua sumbua babu, kuna sheria zimepangwa.
Babu, lakini sheria gani sasa naomba?
Kuna sheria zimepangwa babu. Mwanamke akusikilizi, akuheshimu. Unaishije na mtu ambaye akuheshimu?
Yeye anakwambia unataka nikuheshimu vipi? Mimi kwenda nyumbani kwetu ndio ina maana sikuheshimu?
Ni makosa. Lazima aombe ruksa. Hawezi kuenda. Kwani wewe umekaa chooni wewe?
Ndio nakwambia.
Siko nyumbani kwako, unaishi nyumbani kwako?
Ndio nasema hivi, sio masala ya chooni babu. Hiyo na yeye anazungumzia sasa hivi. Nakwambia hivi, yeye ameenda, amekwambia nimeenda kusalimia wazazi wake. Ana haki hana haki?
Ana haki.
Hana haki ya kwenda kusalimia wazazi wake.
Mpaka aombe ruksa, Mpaka kuombe ruksa.
Hasa amekwambia hivi, wewe wakati mimi nakuja kukutazama wewe babu yangu, wakati mimi nakuja kukutazama babu yangu, mimi huwa simuombe yeye ruhusa, anapitia.
Wewe ni mwanamume bwana. Mwanamume lazima uwe na msimamo. Wewe ni mwanamume. Mwanamume alegei legei bwana.
Babu, naomba unifundishe njia nzuri za kukaa na hawa watu, maana watanichanganya, mwisho wataniweka wadazimu.
Ndio nakwambia njia nzuri sasa. Ndio nakwambia hivi usiingie wazimu bwana. Tuliambiwa tuoane kwa wema, tuachane kwa wema.
Kwa hiyo unanifundisha niache?
Kama hakusikilizi, una haja gani ukae na mwanamke kama wewe na hakusikilizi? Anakudharau ndani ya nyumba. Una haja gani kuishi na yeye? Hakuna sheria unaishi na yeye.
Babu, hapo sasa nafikiria sasa, naangalia wale viumbe tafanyaje?
Viumbe, wewe huwezi kulea watoto wako wewe.
Anaondoka nao.
Aende nao. Aende nao.
Babu, wewe sikiliza, nitabaki mimi na wewe alafu tuanze kugombana unajua.
Nakwambia hakuna kugombana. Nitakutafutia mke mwingine mzuri wewe babu.
Hamna mzuri katika kama wote wamepita hivyo ni katika hiyo njia.
Wako bwana, kuna wengine ni watu ukiingia ndani ya nyumba umevuliwa koti limewekwa pale, umevuliwa kofia imewekwa pale, unapikiwa vizuri.
Babu, nakuuliza hivi.
Mume wangu nataka kutoka nenda zangu, nataka nende town kesho, mume wangu umeniruhusu. Naomba ruksa.
Babu, sikiliza.
Nimekuruhusu. Lakini asoma ruhusa si wako.
Wanakwambia hivi. Sikiliza, wanakwambia hivi. Babu, sasa hivi nani ambaye kwamba atakaye kutoa koti hivi sasa hivi?
Wako.
Utanitafutie. Mimi nishatoka.
Haya mjukuu wangu. Haya. Ni mwajipa shida tu vijana bwana.